How are you ni my good friends? Mimi hii ndio channel ambayo it doesn't spare anybody. It only spare God. Na wale Mungu anaingia kwa roho yao wananisubscribe, wana watch video zangu. Don't forget to subscribe while watching, while commenting, while talking, while kufikiria, wakati unafikiria kuandika, don't forget to subscribe. Okay? Subscribe tusonge sisi pamoja. Okay? Let's proceed. Bora ho. Nilikuwa nafanya investigation. Nilikuwa mission. Pambafu. Unajua nyinyi mnatuzoea, mnatuona kama matako yenu. Mnaona fans kama matako yenu. Mmejua mafans wako na pesa mingi sana, hata mkipata shida watakontributia nyinyi mtoke kwa shida zenu. Mnatuona sisi mafans kama matako yenu. Do you hear me? Oh, umefungua Charles sasa. Alikuwa mission. Shenzi. Mission. Mission gani? Do you know wakati nilitrust Charles ni only the time alikaa na Dave one week kwa mission. That's the day I trusted him. And I lose trust wakati alikuja. Walienda na Dave kule wakati alijifanya amedungwa risasi. Sasa nyinyi mnasema Charles amekuwa mission, amekuja na anadanganya nyinyi, amekuja na uganga hadi ukamfungua mlango. Unasema anakuambia alikuwa mission. Hata kama wewe uko na akili timamu, uko na akili timamu na wewe ni mtu ambaye anafikiria kama binadamu. Mbona mnatupima ujinga? Mnadhani sasa mkipata shida hapo mkuja online hapo nisema tuma tuma tuma, alafu makafan kengine kakipi atakuja ananiambia Simeon tuma tena. Utakuja unaniambia nitume tena. I will never contribute to. Let me proceed. Sasa mnasema Charles alikuwa mission. According to nyinyi venye umeambiwa ati alikuwa mission. Number one. Number one. Wakati alienda kwa nyumba ya Senior Dave alikuwa mission. Mission gani? Alikuwa anafanya investigation kwa nyumba ya Senior Dave, alikuwa anatafuta nini? Number two. Wakati aliletea Dave sumu, alikuwa tu mission. Wakati alienda hadi na mtoto wa mfanyakazi wa Senior Dave, alikuwa mission. Wakati tena baada ya Dave kupata mfanyikazi akatuma yule mwanamke na sumu hadi yule msichana akakunywa, baada alikuwa mission. Mission ya kufanya nini? Ya kuangamiza Senior Dave ama mission ya kuchunguza nini? Wakati ameenda hadi Zanzibar alikuwa tu mission. Nyinyi mnaona video na mufikiri. Mufikiri mission gani? Mission gani? Mission gani? Wakati anaenda anapiga hadi magoti chini na hapa na jina ya Bravo alikuwa tu mission. Mbali na hiyo, wacha tuache. Wakati alikuwa anakimbia Malindi kama propela ya ndege, ana rotate kama propela ya engine ya ndege, alikuwa mission. Wakati alienda kwa Elvis hadi akapewa Elvis warning, alikuwa kwa mission akishakula. Wakati alienda Zanzibar akakuja pale akakaa na Bravo, alikuwa tu mission. Do you want to tell me even wakati alikuwa anasema utajua mavingumu ni nani, alikuwa mission. Wakati amekuwa na Bravo wakakaa chini wakiongea, do you think alikuwa mission? Saa hii amekuja hapa, ametoka wapi? Sasa ametoka kwa Bravo. Do you think hajatumwa? Bado ako mission. Omera bwana, omera bwana, omera bwana, wajinga waleisha Kenya. Wazinga.
Wale Africa. Sometimes when someone telling you something, you need to think twice. Sasa hii mtapata shida hapo. Tumeongea, mimi nimeongea hadi nikachoka. Bado mnafungua tu mlango. Bado mnakaribisha tu ya magaidi nani. That's the same mistake, the same mistake Sina Dave and Fred did wakati walikuwa wanafuata yule mama mganga, kumbe ni mchawi, kumbe ni jini na mnamfuata. Saa hii mmefunga huyu jamaa, mmemfungia, amerudi kwa studio na amerudi na usiku, alafu nasema alikuwa mission. Mission ya kuchunguza nini? Saidi want to tell me wakati alikuwa anasema aliroga, wakati tulikuwa tumesema zile message, wamesema pale mabingu wamesema vizuri, ameroga, aliroga huyu ofisa ili akosane na Sina Dave. Alisema vizuri. Mission gani sasa unasema ulikuwa? Wakati unasema mmeroga hadi mfanya boss yako akuregeshe kazi, hiyo ni mission. Omera bwana, watu si wajinga, watu si malaya, watu si abnormal, watu hapa kila mtu anajielewa. Only hao unakuja kwao wanafunga fungia mlango ndio hawajielewi, kwa sababu wamezoea, wanapata shida tunachanga pesa, wamezoea, yani wamezoea, wanapata shida, wanatafuta shida na nguvu, instead of ukisapata nafuu ya kutoka kwa shida, toka kwa shida completely, usitafuta ile shida tena ili sisi tu contribute you, tukutoe kwa hiyo shida. Hii hatutakubali. We are not going to tolerate nonsense in this scenario. Hii Sina Dave Studio iko na maajabu, iko na maajabu, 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 maajabu. Iko na vitu zingine ziliweki, iko na vitu zingine are null and void, iko na vitu zingine ambavyo hata saa zingine unaweza kaa chini unajiuliza ni nini hizi kinaendelea. Nimemaliza na hapo. Don't forget to subscribe, lakini let me tell you, nikimalizia, wacha Sina Dave's fans, Sina Dave's workers, stop, wacha kutuzoea. Tycoon, wacha kutuzoea. Elvo, najua huku hapo, lakini acheni kutuzoea. Umesikia?